Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Hili la mauaji kwa imani za kishirikina. Viongozi wa dini wote mlioko hapa au mnaonisikia katika mkoa wa Mwanza, nawataka na waomba, fanyeni doria ya kiroho tunapokutana na wananchi katika makanisa, katika misikiti, katika mikusanyiko mbalimbali, wajengee imani ya kumwamini muumba wao, waache kuamini waganga wa kienyeji matapeli. Fanyeni doria, waelekeze. Sisi tunasema ni doria ya kiroho. Wafanye doria ya kiroho miongoni mwa waumini wao. Hiyo ndugu zangu itasaidia kuepukana na matukio kama haya. Nirudie kusema matukio ya mauaji kwa imani za kishirikina pamoja na mambo mazuri sana tulionayo katika mkoa wetu, haya yanatufedhesha. Sisi kama watu wa usalama tunasema yanatufedhesha, yanatuletea aibu, hayafai kamwe. Lakini ndugu zangu, kuna swala la migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi pia imekuwa ni sababu inayochangia matukio mbalimbali ya mauaji, hasa msimu wa kilimo. Lakini nchi yetu, serikali yetu imeweka utaratibu wa viongozi mbalimbali wamepewa mamlaka, mahakama zimepewa mamlaka, jeshi la polisi tupo katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti migogoro ya ardhi isifikie hatua, isuluhishwe mapema, isifikie hatua ya kuwafanya wananchi wakauana au wakaleteana madhara. Kwa hiyo vile vyombo vinavyohusika vyote na mambo yanayohusu migogoro ya ardhi, niwaombe timizeni wajibu wenu. Tabia za kufanya ramli chonganishi acheni mara moja. Awe wa yuko Shilima, awe yuko Magu, awe yuko Ukerewe, awe yuko Sengerema, ujumbe wangu ni kwamba waache mara moja. Matatizo mengine, mambo mengine yanayochangia sasa kutokea kwa matukio ya mauaji ni swala la watu kuwa kukosa elimu. Sasa hivi katika kipindi hiki tunachokwenda, shule zimejengwa nyingi za kutosha. Serikali inahangaika kutengeneza dispensaries maeneo mbalimbali. Hebu tuendelee kuwaelimisha watu wetu mahala tunapoishi waende shule. Tuendelee kuwaelimisha wanapougua waende hospitali. Wakati mwingine mtu anaugua kwa sababu aende hospitali, anaishia kuamini kwamba amerogwa. Ndugu zangu, serikali inawekeza fedha nyingi sana kutengeneza vituo vya afya, kutengeneza zahanati, kujenga mashule. Twende kule tukaelimike, twende kule tukapate tiba, ili wote tuendelee kuwa na ustawi, tuendelee kuwa na afya njema. Na haya mambo ya mauaji kwa imani za kishirikina kwa sababu tu ya kukosa elimu yatakwisha. Kwa wanawake na watoto, ubakaji bado umeendelea kuwa tatizo kubwa. Ubakaji umeendelea kuwa tatizo kubwa. Watoto wengi wanabakwa, hawamalizi, hawaendi shule kwa sababu ya kubakwa. Wanashindwa kumaliza masomo yao kwa sababu wamebakwa. Kuna wengine wanapoteza maisha kwa sababu wamebakwa. Kuna wengine wanaharibiwa vibaya kwa sababu ya kubakwa. Ndugu zangu wanaume wote mlioko hapa, wote wanaume wote mlioko hapa, naomba mtambue kabisa kwamba mtoto wa jirani yako ni wa nani? Waheshimu watoto, waache wasome. Tuwaheshimu watoto, tuwaache wafanye nini? Wasome, kwa sababu hawa ndio viongozi wa kesho. Na uheshimu mwanamke ambaye si wa kwako. Hivi vitendo vya kubaka ni vitendo pia vinatuletea aibu. Wewe mbakaji, tunaomba wote ambao wanapitia matukio ya ubakaji wasisite kuripoti katika vituo vya polisi vilivyoko katika maeneo yao. Askari wa mkoa wa Mwanza wameshapewa maelekezo maalum Kuhakikisha kwamba hayupo anayecheza na kesi ya ubakaji. Ina maana wewe kwa mpango tuliojiwekea katika mkoa wa Mwanza, ukibaka ujue miaka 30 kwenda juu inakuhusu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.